Islamu oye, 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 Islamu oye. Hakika ya dini yote bure, kila kitu chote tumekipata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeonaje sherehe nzima ya kutawazwa kwa mufti wetu wa Burundi?
Sherehe ilikuwa ni nzuri sana. Naona Waislamu wameshiriki kwa wingi sana. Waislamu wa kutoka pande zote za nchi tulikuwa tuko sisi wote hapa. Sherehe mashallah ilikuwa ni nzuri, tumefurahi.
Ndiyo.
Tumefurahi kwa hutuba ya mufti, ilikuwa ni nzuri sana ya kueleweka vizuri, itakuja kwa manufaa kwetu.
Naam, asante sana. Na umeelewa aje kuhusu programu yake, ratiba zake za mipango yake atakayoifanya?
Naam. Programu zake ni nzuri, programu ni nzuri, ndio ambayo tulikuwa tunataraji. Yote ambayo amesema hapa ndio ambayo tulikuwa tunataraji aseme. Kwa hiyo tunategemea maendeleo yatakuwa ni mazuri. Mambo yote amesema kama ataweza kuyatumika gisi ameyasema, Waislamu tutakuwa tumefanikiwa sana.
Basi Allah amwekee wepesi na aweze kutuongoza vizuri zaidi.
Ndio. Amina, amina ya Rabbi, na tunamtakia kila la kheri na tunamtakia Mungu aweze kumuongoza ili atuongoze na sisi vizuri.
Asante sana. Amin. Amin ya Rabbi.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, alhamdulillah, baada ya yote tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na moja ambao wameweza kudiriki shughuli hii ama ghafla hii ambayo ilikuwa ya kumpa bai'a Mheshimiwa Mufti. Na kuliani kwangu nina ndugu lakini pia ni moja kati ya masheikh wa ndani ya nchi hii ya Burundi kutokea Muyinga, Sheikh Abdul Hamid. Kwanza kabisa nikimwamkia na mamkizi ya watu wa peponi nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo siku kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wengi, siku ambayo ilisemwa sana, ikaandaliwa sana. Kwa mara ya kwanza kitu kama hichi kinaandaliwa na kinaweza kuwa katika uwezo ambao ni mkubwa. Watu kiangalia wamefurika, wamekuwa wengi. Ni nini ambacho unaweza kuzungumza kama vile ujumbe kwa yoyote ambaye anatufuata katika TV zetu hizi?
Naam, kama umesema ni ukweli, watu wamefurika kutoka sehemu tofauti, kutoka mikoa mbalimbali, mpaka watu wakajumuika kwenye huyu uwanja wa Ingoma nchini Burundi. Kusema ukweli, si jambo limezoeleka. Kitu ambacho kimetokea mara ya kwanza, naweza nikasema mimi upande wangu, licha ya kuwa kuna wengine wamesema ni mara ya pili katika utawala wa ndugu yetu Sheikh Gihete, hafla kama hii imefanyika, na wengine wanasema kwamba leo ndio imekuwa ndo watu wamefurika kwa wingi. Upande wangu nasema wallahi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alafu pili ni jambo la kuchukua somo katika hili jambo kwa kiongozi kwanza.
Naam. Naam.
Kuona watu wote wamemuitika kwamba ni watu ambao wanataraji mema kwake, ni yeye kuangalia watu wamekuja kwa wingi, ni kwa sababu wanapenda labda uongozi wake ama wanataraji mema na mazuri hata uongozi wake.
Naam. Naam.
Ni yeye kujaribu kuwatumikia Waislamu pia wananchi kwa ujumla.
Inshallah. Ni takriban miaka kadhaa ambayo Mheshimiwa Mufti Sheikh Salum Nayabagabo anaenda kuongoza Uislamu. Na wewe kama vile ndugu yake, kuna miaka kadhaa ambayo mmeishi naye. Nini ambacho unaweza kaibia siri jamii ya Kiislamu ambayo hawajui sana kuhusiana na Sheikh Salum? Wewe kama vile ndugu yake unaweza kuwa unakijua zaidi.
Naam, nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi ni ndugu yake, ni kweli, na mimi ni mdogo wake, nimeishi naye kwa muda wa kutosha. Nachoweza kusema ama siri naweza nikaibia Waislamu wote kwa ujumla, na mimi nikiwemo, ndugu yangu Sheikh Salim ni mtu ambaye anapenda kazi.
Naam, mashallah.
Kwenye amekaa na kwenye ameishi, utaona kwamba yeye alikuwa anaweka mbele kazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa Waislamu naomba kila mtu awe nyuma yake kwa kuweza kufanya kazi na kuweza kumtumikisha.
Naam. Inshallah.
Ukimwonyesha kazi huwa anafanya, ikiwa kama ni kazi ambayo inaendana na misingi ya Uislamu.
Masha Allah. Huyo alikuwa ni Sheikh Abdul Hamid, ndugu kabisa wa damu wa Sheikh Salum. Awali tunakushukuru sana. Allah kulipeni kila la khair. Aendelee kumhifadhi mufti wetu, lakini na nyie pia Allah kulipeni kila la khair.
Amin.
Tunashukuru sana Sheikh Abdul Hamid.
Amin. Tunashukuru sisi pia.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Tunashukuru. Na huyu ni mmojawapo ambaye tuliweza kupata fursa na yeye tukapenda tuzungumze naye, kiongozi wa Association ya Intellectuel nchini hapa Burundi. Wanafunzi wote ambao wanasoma chuo kikuu Burundi na vyuo vikuu tofauti hapa Burundi, mmoja kati ya viongozi.
Ndugu yetu Bwana Saku, tumsalimie kwanza, tuseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni takriban watu 6,000 ambao wamekusanyika ndani ya ukumbi huyu, wamefurika kabisa, wamejazana. Kwa mara ya kwanza mimi naweza nikasema kupatikana ndani ya nchi yetu ya Burundi. Ni nini ambacho wewe kama vile wewe kiongozi unaweza kuwa umeweza kuweza kujua katika hii siku, na nini ambacho unaweza ukamwambia ndugu mpenzi mtazamaji ambaye anatufuatilia katika Shamsuddin TV?
Nashukuru sana katika siku ya leo Mwenyezi Mungu aliweza kutufikisha salama. Ni siku kubwa kabisa, ni siku ya furaha, ni siku inayobaki katika akili zetu ya kihistoria katika jamii ya Kiislamu nchini Burundi.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni tukio lililotokea, ni tukio la mara ya pili.
Naam.
Nakumbuka tukio la kwanza lilitokea kipindi cha mwaka wa 2001 nikizani hivyo, kipindi cha shehe wetu Sheikh Gihete Yusufu, na ni hii tukio inakuwa ni tukio la pili, lakini la leo ni tukio likubwa sana kwa sababu watu wamekuwa wengi sana katika uwanja na tumeweza kufaidika mambo mengi sana, na nikizani Waislamu tumeweza kufaidika kusikia yale yenye kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti ameweza kukubalia atayetimiza katika jamii yetu ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Ni mambo mazuri, ni harakati nzuri za maendeleo.
Naam.
Itakuwa ni vyema vizuri sana Waislamu tuweze kumuunga mkono. Ni kama jambo likubwa tuliweza kupata hapa katika tukio la leo la kihistoria katika jamii ya Islamu nchini Burundi.
Kama vile kiongozi wa wanafunzi ambao ni wa vyuo vikuu kutoka katika vyuo vikuu tofauti ndani hapa ya nchi ya Burundi, hivi kuna ule ambao ni collaboration ambayo mnafanya pamoja na kiongozi, nataraji nini kwa wanafunzi wote ambao ni wa vyuo vikuu kutoka katika jamii ya Kiislamu, hasa kutoka katika kiongozi wetu mufti wa jamii ya Kiislamu nchini Burundi?
Nashukuru katika swali lako, ni swali lizuri sana kuhusikana na kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti Nayabagabo Salum. Tuko na mahusiano mazuri kabla hajakuwa kiongozi wa jamii ya Kiislamu Mufti, akingaliki kiongozi wa Waislamu katika mkoa wa Muyinga, tulikuwa tuko tuna mahusiano mazuri, japokuwa na yeye mnavijua ni aini msomi, ni kama iko miongoni ndani ya shirika letu linaloitwa Forum des Étudiants Intellectuels Musulmans du Burundi.
Naam. Naam.
Basi ni kweli tutakuwa tutazidi kuwa karibu naye katika ushirikiano na katika mipango yake tuliyoisikia.
Naam.
Ni mafanikio makubwa sana kama sisi wasomi wa Kiislamu nchini Burundi, kwa pale aliposema kwamba ataweza kujenga mahospitali ya Kiislamu katika mikoa yote mitano.
Naam.
Katika shirika letu tuko na wanafunzi wengi waliosoma masomo ya Kizungu, waliosoma kuhusiana na mambo ya sante, wengi wameshamaliza masomo, tuko na wadokteri.
Naam. Naam. Naam.
Itakuwa ni fursa nzuri sana ya kuweza kupata kazi katika vijana wetu wa Kiislamu ili waweze kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu kwa ujumla.
Mashallah. Huyo alikuwa ni kiongozi wa Forum des étudiants intellectuels hapa ndani ya nchi ya Burundi, bwana yetu Saku Abdullah. Allah akulipeni kila la kheri. Tunashukuru kwa kuweza kuongea na sisi mawili haya insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kama ambavyo tulikuwa tayari tumewaahidi kwamba baada ya yote tutaweza kuzungumza na moja kati ambao wameweza kushiriki ndani ya tukio hili na ghafla kubwa. Na kuliani kwangu nina Sheikh kabisa, Sheikh Bizimana Zubair yuko pamoja na sisi kuongea mawili matatu kuhusiana na ghafla hii. Kwanza kabisa nimsalimie na mamkizi ya watu wa peponi kusema Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa tukupongeze Sheikh, umependeza sana.
Masha Allah, masha Allah.
Ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wengi, advertise zimetoka nyingi, publicity kuhusiana na hii siku. Nini ambacho umeweza kunotice ama kujifunza katika hii siku insha Allah?
Kwanza, kitu cha kwanza, sawa na mandhari na mandhari ambayo niliyoiona siku hii ya leo, ambao niseme kwamba labda ni kwa mara ya pili katika maisha yangu nimeiona mkusanyiko wa Waislamu.
Naam. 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 Naam.
Ndugu yangu, kiasi ambacho ninahisi kwamba nakosa nini cha kusema na huenda nikisema nitaharibu, lakini kwa kweli alhamdulillah, mandhari ilikuwa yenye furaha kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Na ilikuwa ni ushindi, ni moja katika ushindi wa Waislamu katika nchi ya Burundi. Na hata hawa viongozi Mwenyezi Mungu awape hidaya na awape umri mrefu.
Mashaallah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ukiona namna walivyosifu, jinsi walivyoona Waislamu tumekusanyika na tukao katika nidhamu iliyokuwa nzuri, na hasa pale tulipokuja kumsapoti mufti wetu ni ambayo ni Sheikh Salim.
Allahumma amin. Naam. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amuongoze, kadhalika aweze kuyaongoza majukumu yake vizuri.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam.
Kwa kweli shekhe, mambo yalikuwa vizuri kiasi ambacho nashindwa, nakosa lugha ya kuzungumza kuielezea furaha ambayo ninayo au niliyoipata Kufika hapa niseme ninamshukuru Allah.
Masha. Naam. Naam.
Ningeilaumu nafsi yangu kama nisingelifika siku hii ya leo kuiona furaha ambayo kwa kweli alhamdulillah ni katika furaha ambazo nitazielezea katika umri wangu na nitazidi kuzikumbuka.
Maneno mengi yanasaidia mengine kusahaulika, lakini mfumo ambao Sheikh Zubeir amezungumzia ni dalili tosha ya kupendezwa na kufurahishwa na siku hii kubwa ambayo imetokea hapa. Ni mengi ambayo yameahidiwa pale mbele na ni mengi ambayo tunataraji kwa Sheikh Salum Nayabagabo. Na watu wamekusanyika sana hapa Sheikh, takriban watu 6,000 hivi. Ni neno gani wewe kama vile shekhe na unaishi katika jamii na uko karibu sana na Sheikh Salum, hivi ni neno gani ambalo unaweza ukambebesha ama unaweza ukamtumia Sheikh Salum ambaye anaifuata hii video?
Nimwambie tu ndugu yangu nimwambie kwamba kwanza tuko pamoja nawe.
Naam.
Hatutokuacha.
Naam.
Anayekupenda na asiyekupenda. Hatujali kuona yatakayotokea na maneno. Ninakuomba ndugu yangu, kama usia kutoka kwa ndugu yako, utayapokea mengi, kwa sababu wafuasi wa ibilisi ni wengi wasiopenda maendeleo na kheri, kuona watu wana kheri.
Naam.
Sasa hilo ndugu yangu, ninakuomba funga masikio, yale uliyoahidi yatekeleze kadiri utakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Si kwamba tunasema kwamba kwa kuwa uliahidi kwamba utayaweza yote yalivyo. Ninaamini kwamba ila tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukujalia ndugu yetu Sheikh Salim kuweza kufikia katika malengo hayo ambayo uliyoyaahidi, na Allah akuwe mbele katika kila ulichokiahidi, na Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze na akuwe mbele katika kila jambo inshallah.
Allahumma amin. Hizo ilikuwa ni nasaha za Sheikh Bizimana Zubeir akizituma kwa mufti wa nchi wa jamii hii ya Kiislamu Sheikh Salum Nayabagabo. Sheikh Zubeir, neno limoja kwa ambaye anatufuata sasa ili tuweze kuhitimisha.
Kwa kweli nimalizie na kusema kwamba ndugu zangu Waislamu wa nchi ya Burundi, wallahi niseme kwamba kilichotokea siku ya leo ni moja katika jambo ambalo yapasa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe nyuma ya kiongozi wetu. Huu ni mfumo ambao unaonesha, yani hata ulimwengu unaona kama ndani ya Uislamu, ndani ya Burundi kuna Uislamu, na hata Warundi wenyewe wanakubali kama Uislamu upo. Hivyo basi yote haya ndugu yangu, ninakuhusia umoja. Umoja ni nguvu, umoja ni nguvu, na mtengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Hilo ilikuwa ni neno la Sheikh Zubeir Bizimana. Allah kulipe kila la kheri Sheikh.
Inshallah.
Tunashukuru kwa dakika hizi chache, umeacha mengi. Allah kuhifadhi, akurudisha ndani ya jiji la Bujumbura kwa usalama.
Amina, amina, amina rabbi.
Tunashukuru, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam, alhamdulillah. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, kama namna ambavyo tulikuwa tayari tumeshakuahidieni kwamba baada ya tukio hili tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya ambao wamediriki shughuli hii kubwa. Leo mkononi mwangu, kuliani mwangu nina Sheikh wangu Sheikh Abdi John Habonimana ambaye na yeye alikuwa mmoja kati ya sehemu ya shughuli hii hapa. Kwanza kabisa tukuamkie Sheikh na maamkizi ya watu peponi tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Sheikh Abdi ambaye amejaliwa na Allah akawezeshwa kudiriki siku hii ya leo. Ni wengi ambao walitaraji, walitamani kuiona sana tarehe 21 ndani ya uwanja wa Ingoma hapa mkoani Gitega. Mengi ambayo yamezungumzwa sana hapa. Nini ambacho Mwalimu Abdi kama Mwalimu Abdi ameweza kunotice na kuzingatia sana katika siku hii ya leo? Kwanza
Tayari nimekaa kwenye kiti cha TV ya Shamsuddin, TV yetu hodari ambayo ni imeshamiri kwa mengi sana na hasa ya jamii ya Uislamu. Nashukuru sana mtangazaji, ilikuwa furaha, ilikuwa raha, ilikuwa weupe, ni kitu ambacho kitaathiri tu, manake nasema kitaacha athari katika jamii ya Uislamu kwa vijana wapya kuona mfumo kama huyu ambao umeonekana hapa Gitega wa ukubwa wa Uislamu, nguvu ya Uislamu, uonekanavyo ulivyoonekana Uislamu. Kwa kweli haya yametupa moyo. Wageni mbalimbali wameshiriki, mabalozi wa nchi tofauti, wawakilishi wa miasasa tofauti, wanasiasa pia, wafanya biashara, watu wa kawaida, juu ya kuja kumpa ahadi ya mkono mweupe Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri Mungu amtuhifadhie insha Allah, ili jamii yetu iongozwe salama.
Allahumma amin, amin.
Ni kweli tumempata kiongozi, tumempata na naye amezungumza kuwa yeye atakuwa ni mtumishi, tumtumikishe, maana tukimwacha tusimlaumu.
Naam. Naam. Naam.
Ujumbe mzuri sana mtamu ambao ameweza kutufikishia. Juhudi sasa, amekuja kiongozi ambaye hatazami huku wala huku, hawataki wale ambao labda matumbo yako mbele.
Naam.
Amekuja kiongozi ambao anataka wale ambao wataifanya taifa hili, jamii hii ifikie pazuri inshallah.
Naam. Alhamdulillah, ni mengi ambayo yamezungumzwa hapa, hatuwezi tukayadadavua yote tukaweza kuyamaliza, lakini ujumbe mmoja kwa Sheikh Salum Nayabagabo, mufti wetu mpya ndani ya jamii yetu ya Kiislamu, neno limoja kama vile Sheikh Abdi ambaye unaishi na wewe katika jamii, unaweza kumfungashia kama anaifuata hii video hii, ajue huyu ni ujumbe kutoka kwa Mwalimu Abdi ameweza kunifikishia.
Sheikh Salum, mheshimiwa mpenzi wa nafsi zetu, mufti wetu, naendelea kukariri neno langu, uwe kiongozi usiwe mtawala, uwe kiongozi usiwe mtawala.
Mashaallah, maneno madogo sana, awe kiongozi na asiwe mtawala. Neno limoja sasa kwa yoyote ambaye anatufuata hapa katika TV zetu hizi za Shamsuddin TV.
Jamii yetu Waislamu, msimtegi kiongozi wenu, bali mumsaidie kiongozi wenu. Jamii ya Kiislamu, Waislamu, taifa letu, akifanikisha kiongozi tutaona raha, tukamsaidie, tusendi kumtega.
Naam. Naam.
Ni hayo tu.
Ni hayo anamaanisha Mwalimu Abdi kuwa na kiongozi mzima mzima, usiwi na kiongozi nusu. Acha nimuone atafanya nini, acha niwe kwanza nimsikilize sikilize nisikie atafanya nini, najua hatuweza, lakini anamaanisha tuwe pamoja na kiongozi, tuungane naye.
Jamii ya Kiislamu, zoeeni kumtii kiongozi, acheni kabisa kuepuka acheni kumdharau kiongozi.
Naam, naam, naam.
Wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, muwaheshimu viongozi.
Masha Allah.
Anaposema kiongozi alaina samu wa taa, ni kusikiliza na kutii kama atakuwa hajatoka ndani ya dini.
Ni ujumbe mfupi sana kutoka kwa Sheikh Abdi, kwa jamii ya Kiislamu, kwa uongozi, lakini kwa Muislamu yoyote pia ambaye yuko ndani ya nchi ya Burundi na ambaye hayuko ndani ya nchi ya Burundi. Sheikh Abdi, tunakushukuru. Allah akulipeni kila la kheri, akuhifadhini, akuwekeeni wepesi katika kazi zenu zote ambazo mnazifanya kufikia leo, na tusiondoke bila kusema Sheikh, mmependeza kwa kweli.
Amin, amin. Nashukuru sana, alhamdulillah.
Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Naishukuru Shamsuddin.
Naam. Naam. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, na hili lilikuwa kama vile hitimisho siku hii ya leo ndani ya uwanja wa Ingoma ambao tayari mnaona tupo hapa. Watu wameanza kabisa kuondoka na ni kama wamekwisha. Tumebaki tu wachambuzi na ni mimi mchambuzi wako mwanahabari mtangazaji kutoka Shamsuddin TV, na kuliani kwangu na mtangazaji pia mwenzangu kutoka Shamsuddin, Bi Aisha Hassan, samahani, lakini na yeye yuko hapa kuweza kuhakikisha siku hii tumechambua kwa ukubwa zaidi insha Allah.
Naam, kwenye siku ya leo tumeweza kuona wageni mbalimbali wakiwasili, mabalozi wakiwasili, mabalozi wa nchi jirani kama Tanzania, mufti, mwakilishi wa mufti wa Rwanda na Uganda, mabalozi wa Algeria na
Watu wengi sana tofauti. Uwanja ambao ulikuwa unategemewa kwamba hauwezi kujaa, lakini takriban watu 6,000 wallahi wameingia ndani ya huyu ukumbi. Wamefika, wakakaa, wakasikiliza. Jua limewaka kabisa, lakini hawakujali, wakatulia kusubiria kwamba hili tukio linakwenda kwa usawasawa.
Waislamu wa Burundi wameweza kufurahia kuhusu ratiba nzima ya mufti aliyoipangilia kuhusu kutengeneza mahospitali, kutengeneza masomo.
Mengi sana tofauti. Mashekhe walikuwa hapa sana tofauti, mashekhe wakubwa wakubwa ambao tunawafahamu na wengi tumeweza kufanya nao mijadala na kufanya nao interview sana. Mmesikia sana walikuwa wakigusia kuhusikana na muungano na kuwa pamoja, kwani kuwa pamoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Wengi sana walijikita huko. Sheikh Salum Nayabagabo kwa muda aliweza kufika na kuweza kutoa hotuba yake, na mengi sana ameweza kuyaahidi na kuyaahidi jamii ya Kiislamu, lakini sio jamii ya Kiislamu tu, na nchi nzima ya Burundi.
Ndio, vile vile ameweza kutoa ushauri kwa wamama kwa malezi yao bora kwa watoto wao ili waweze kujenga jamii iliyokuwa bora ya kuja mbele.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa baba pia, ili kwa sababu wao ni viongozi katika nyumba.
Siku ambayo ilikuwa ilisheheni sana, imependeza, watu walikuwa wamependeza, viongozi hasa na wa kisiasa walikuwa hapa, wamama walikuwa wamependeza sana. Tumeziona shirika mbalimbali AFMIBU kutoka mikoa yote, shirika mbalimbali, ma association ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, IDENA walikuwa hapa. Zawadi kupewa, mufti amepewa takriban ng'ombe mbili, mmoja kutoka Muyinga na mwingine mkoa umempatia ng'ombe, na kutoka zawadi kutoka katika ubalozi ama kutoka katika uongozi wa Kiislamu ndani ya Uganda. Mwakilishi naibu mufti wa Uganda alikuwa hapa, ameweza kumpatia zawadi, siku ambayo kwa kweli ilikuwa imependeza. Kaona tusiondoki wa ila tumekuweza kukufahamisha haya mengi ambayo yamepitikana. Ni mimi mtangazaji wako Ishaq Lut na ndugu yangu Wabillahi tawfiq.
Na mimi ni Aisha Hassan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.